Basi bwana, mama alitoka na kuniacha pale kitandani kwangu nipo mwenyewe. Akilini nilijua muda na saa yoyote baba anakuja, kwa hiyo nikatandika vizuri kitanda, kisha nikiwa uchi wa mnyama nikakaa kitandani nikimsubiri baba haje anipe msaada kama alivyosema yeye. Nilikaa kama dakika 5 hivi, mara mlango uligongwa. Nikasogea na kuufungua, kumbe alikuwa ni baba bwana. Alikuwa yupo kifua wazi huku chini kajifunga taulo tu. Kwa kuwa na mimi nilikuwa uchi, basi nikamuona naye akilivua lile taulo na kulitupa pembeni, kisha akiniwao kwa kunikumbatia huku akiniambia, nimetoka kumtia mama yako sasa hivi, lakini uweze amini nilikuwa nafanya ili mradi tu, maana mawazo na akili yangu vilikuwa kwako, binti yangu mrembo wa familia. Nini nikatabasamu tu, kisha nikaguna, nikamwambia sawa baba. Basi baba akaniinua na kunilaza chale kitandani, kisha akanipanua mapaja yangu ili auone vizuri uchi wangu. Muda huo mimi nilikuwa nasikia raha tu kwa kila anachonifanyia baba yangu pale kitandani. Kwanza alivyokuwa ananishika mapaja kwa mikono yake mikakamavu iliyozoea kushika jembe, nilikuwa nasisimka sana yani. Wakati baba anaanza kutoa ulimi wake ili aonje ladha ya chumvi ya uchi wangu, mara ghafla nikashangaa mlango ukigongwa. Baba akauliza, nani huyo siku huu? Kabla sijamjibu wala kuongea chochote, ikasikika sauti ya mama akisema, usisahau nilivyokuambia. Sawa mama. Akaniambia, haya, kazi njema na usiku mwema pia. Kisha mama taratibu akaondoka zake. Ikabidi baba ainuke na kufunga mlango vizuri, huku akiwa ananikazia macho na kuniuliza, kwa nini mama yako kaja kukuambia hivyo Koga, au alikuwa hapa kabla? Basi bwana, kwa kuwa mama tayari anajua kila kitu, sikuona sababu ya kumficha kitu baba. Nikamwambia tu kuwa mama alikuja na aliniambia kuwa umemtia, ila kulizika kabisa, maana umemtia juu juu tu, sio kama siku zote. Baba akaniambia, ho, kumbe alileta malalamiko, okay. Baba akanipanua tena miguu na kuanza kunilamba uchi wangu. Oh. Niligugumia kwa maneno tu. Nilisikia la na utamu sana, maana sijawahi kufanyiwa vile kabla, labda kwa kuwa tangu nivunje ungo nimekuwa nikitiwa na mpenzi wangu Jofu pekee. Hapa ndo nikawa nimepata jibu kuwa kutiwa na wanaume wengi kuna faida bwana. Basi baba akaendelea kuninyonya kitumbua changu, chumvi zote za ndani nilikuwa na enjoy kwa kweli, mpaka nikamshikilia kichwa baba ili anilambe vizuri kitumbua changu. Baada ya kunyonya kwa muda kidogo, baba akaacha, maana ulikuwa umelowa sana, ukiashiria kuwa unahitaji kukunwa. Basi nikainuka na kukaa tena kitandani, huku baba akiwa kasimama mbele yangu. Nikauangalia uume wake uliokuwa umevimba na kusimama imara kabisa mbele yangu. Basi nikaushika kwa mkono wangu, kisha nikaanza kuunyonya taratibu kabisa, kisha nikautia mdomoni mwangu, nikaanza kuulamba mithili ya mtu anayekula barafu. Niliulamba mpaka ukawa mgumu zaidi ya awali. Nikamwacha huku nikimwambia kwa sauti yenye uchovu, baba bwana, nikule basi, papucha inawasha. Baba akanijibu akaniambia, usijali binti yangu, nipo kwa ajili yako. Ngoja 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 nikuachie dudu langu lote ujikule mwenyewe. Basi bwana, baba akalala chali huku dudu lake likiwa limesimama imara kama kisiki cha mpingo. Nikaucheki tu mate yakinitoka, nikapanda haraka kitandani na mimi nikamlaza vizuri baba, kisha nikapiga magoti juu ya dudu lake, nikalishika na kulilengesha kwenye papuchi yangu, nikakatikia kiuno juu mpaka papuchi yangu ikawa sawa. Hapo ndipo nikaukalia wote mpaka mashavu ya uchi wangu yakagusa mavuzi yake. Baba alikuwa na dudu kubwa, sio mchezo. Kwa hiyo ulipoingia wote niliusikia kabisa ukigusa kizazi changu. Nikauingiza nje ndani, nje ndani, taratibu tu kama mara 5 hivi. Baada ya hapo sasa nikaliamsha sebene la Welason. Niliukatikia hatari. Baba naye akiwa kanishika vyema mapaja na makalio yangu, akinisaidia kuingiza nje ndani, nje na ndani ubo wake. Basi nilisikia raha sana yani. Mpaka nikajikuta nikitoa mihemko ya sauti ya juu ambayo kama mama bado yupo macho lazima asikie. Sekunde hiyo hiyo nikamsikia mama akikohoa kikohozi ambacho niliamini ni cha umbea tu. Mimi sikujali, maana yeye ni mama yangu na huyu ni mumewe, sio kaka yake, kwa hiyo sio yake tu. Basi kumbe hakuna ubaya wowote yeye kunikula mimi. Nikaongeza spidi ya kuukatikia uboo wa baba mpaka baba akaanza kutweka, huku wote wawili tukivuja jasho la maana. Basi baba akawa anaema, oh, hoi. Nikajua tu baba anaelekea kufika kileleni muda sio mrefu. Nikiwa nimeukalia uboo wa baba, nilisikia utamu zaidi, maana ulikuwa umetuna zaidi, na muda huo huo nikatoa miguno, baba anakojoa, hoashi. Basi nikawa nimekojoa na kubaki hoi huku nikitokwa na jasho la mahana. Basi bwana baba akanigeuza kutokana na mimi kuchoka kukata kiuno, akanilaza chali huku miguu yangu kaisukumia kwangu na kufanya magoti yagusane na masikio. Msikilizaji, baba akawa ananikula haraka haraka huku akipumua kwa nguvu kama kaona simba vile. Akaongeza kasi kama mbwa dume vile, na mwisho wake akanikojolea ndani mwangu. Yaani furu tamu, maana mzee alikuwa imara sana kwenye hii shughuli. Kwani alipomaliza kunikojolea tu akanigeuza na kuniweka mkao wa mbuzi kagoma. Yaani sikuinama kabisa, bali nilijishikiza ukutani huku nikiwa nimeinama kidogo. Yaani hiyo ndio mbuzi kugoma. Baba akaanza kunisugua, alinitia na kunitia mpaka nikaanza kumpenda baba yangu. Maana alinikojolesha mara tatu na bado dudu lake lilikuwa lipo imara kabisa. Ilifika wakati tukakaa kidogo kitandani ili tupumzike, maana shughuli ilikuwa sio ya kitoto. Wakati tumekaa nikamwambia baba kwa kumtania, baba, baba kama punda huyo. Akanijibu akasema, binti yangu, mimi ni zaidi ya punda bwana, na kuahidi utafurahi zaidi kadiri siku zinavyozidi kwenda. We subiri nilizoee vizuri hilo litumbwa lako. Nikamwambia sawa baba, mimi nitaona tu nani zaidi kati ya wewe na punda, maana nikisema baba kama punda hautaki. Kabla sijamaliza kuongea msikilizaji, baba akasimama na kuniambia kwa upole, akaniambia haya, inuka, tayari imepoa, lete tumalize topiki yetu ya sayansi. Baba akaniweka staili nyingine tena ambayo hata jina sijui, na tilipu hii alinipa mapigo 7 takatifu, kisha akanimwagia tena maji yake yote ndani ya papuchi yangu. Hapo akawa amechoka, kwani aliniacha akaegamia mto, na mimi nikajitupa pale pale kitandani, nikaendelea kuzisikiliza mbegu zake ndani ya tumbo langu. Tukapitiwa na usingizi mzito sana. Nimekuja kushtuka tayari ni saa 1:30 asubuhi. Nikamwangalia baba, nikasogea na kuanza kuikagua kagua tu, ambayo ilikuwa ni govi, yani haijatailiwa. Nikaikagua huku nikiwa nipo uchi. Mara nikaanza kuhisi nyege zikinipanda, basi nikawa naiminyaminya. Mara ikaanza kuvimba, nikafurahi kuona vile, na muda huo Kama akafumba macho na kujinyoosha. Nikamkumbatia huku nikimtazama usoni na macho yamelegea bwana. Kabla hata baba hajafanya chochote, mara mlango kagongwa, na mgongaji alikuwa ni mama. Aligonga huku akiita, Begwe mtale mlela du koga zogoshi. Yaani alikuwa anamaanisha kwamba ninyi bado mmelala tu, Koga njoo. Basi bwana, kwa kuwa tulikuwa tumevuka mipaka, ikabidi haraka nivae, kisha nikaenda nje kwa mama. Nilipofika tu kutokana na kitendo cha kulala kabisa na baba, wakati ilibidi anigonge tu na kuondoka, mama yangu hakuwa mkimya, hivyo tukawa tunaongea pale. Akaniambia, naona jana ulimfanya kitu mbaya baba yako, maana alinogewa mpaka kasahau kurudi. Nilijua tu mama atauliza. Basi mimi nilikuwa nimeshaandaa jibu. Nikamwambia mama hakuna chochote, ila ni katika mazingira ya story story tu ndo tukajikuta tumepitiwa na usingizi. Maana hata hivyo yeye akulala kitandani, maana ni usingizi wa ghafla tu ambao hauna maandalizi. Mara mzee akaja akiwa na vyombo vya kukamulia maziwa ya ng'ombe. Akaja akamsalimia mama kisha akaingia zizini kukamua maziwa. Nilijisikia vibaya sana kwa kweli, japokuwa nilimuona mama yangu kachukulia kawaida tu. Hata nguvu za kuendelea kutwanga zikaisha. Nikabaki kushikashika tu mtwangio huku namwangalia kwa jicho la kuibaiba mama yangu mzazi. Niligundua kuwa alikuwa tayari amezeeka, hivyo anahitaji kula bata na mumewe. Hasa leo mimi binti yake nakuja kumkatili? Hapana bwana. Wakati nawaza hivyo, baba akafika na kunipa jagi la maziwa huku akisema, nenda nenda katenga hayo maziwa alafu anza tu na kuandaa viazi, maana leo nahitaji kutoka mapema kuelekea machungoni. Kama unavyojua kabila la Kisukuma, mwanaume anakuwa kama Mungu, anaamua chochote saa yoyote. Basi nikaenda jikoni na kuanza kukoka moto. Punde tu baba naye akaja kule jikoni, kisha akaniambia huku ananishikilia kiunoni, akasema leo tunaenda pamoja kuchunga ng'ombe. Nilishangaa, nikamwambia baba, hapana, hatujawahi kutoka pamoja, unadhani mama atajisikiaje jamani? Baba akaniambia mimi nimeshasema, hakuna wa kupinga, acha kumwaza mama yako, muda wake umeisha. Basi bwana, nikaona sababa anakoelekea ni kunibadilishia gia hewani, yaani nahisi tayari hamtaki tena mama yangu aliyenibeba tumboni mwake miezi 9. Nikajisemea hapana, sitakubali, lazima nitafute solution ya haraka sana. Muda wa kwenda kuchunga ng'ombe ulipofika, nikamfuata mama nikamwambia, baba akasema anajisikia vibaya sana, hivyo kaomba nimsindikize machungoni kwa ajili ya usalama kidogo. Mama akaniangalia kidogo usoni, kisha akaniambia huku akitabasamu, akasema, Koga mwanangu, acha aibu na utoto, wewe ni mtoto wangu, lakini kwenye jamii ni mtu mzima. Sasa kwa nini unashindwa kuelewa mwanangu eh? Baba yako tayari kanogewa penzi lako, kwa hiyo anataka muwe mnaongozana kila mahala kama kumbi kumbi. Haya bwana, mimi yangu macho, ila kuweni makini. Kabla sijamjibu mama, nikasikia baba akiita upande wa pili, Koga tujage, yaani wewe Koga twende. Nikamjibu baba nikasema nalizaa vava, nakuja baba. Basi bwana, nikaondoka huku nikimwacha mama akiendelea kutwanga huku akiimba kanyimbo fulani alikuwa akiimba enzi hizo. Basi bwana, asubuhi hiyo niliondoka kuelekea mbugani kuchunga ng'ombe pamoja na mifugo mingine kwa mara ya kwanza nikiwa pamoja na baba yangu mzazi.
Tulipofika umbali mrefu, baba akaniambia tukae kwenye kivuli cha mpumbu mmoja ili ng'ombe wale wale kidogo. Basi tukiwa chini ya kivuli kizuri, baba akaanza kunipa stori za hapa na pale, huku mimi nikimtazama usoni, na wakati mwingine naona aibu hata kumtazama pembeni, nikiwa natazama pembeni. Stori ziliponoga akaniambia, binti yangu, natamani hata niame nikaishi pembeni na wewe, maana nakupenda kuliko hata mama yako, maana saizi sina hisia naye kabisa, hata sijui nifanye nini. Mimi niliona kama baba akakosea, maana sipo tayari kumliza mama yangu. Nilichomjibu ni kwamba nilimwambia baba, hilo haliwezekani, yani siwezi, maana nitakosa ndugu, na pia mkoa mzima wa Shinyanga utajua na kutupa laana isiyo kifani. Nikamwambia baba, mpaka sasa hichi tunachofanya ni kosa la laana kubwa. Tazama mama katulia tu kama haoni vile, na anasapoti kabisa kutokana na kile nilichokuwa nafanya na lile punda, lakini siwezi kuishi na wewe kama mke na mume. Nilipomaliza tu kuongea, baba akadakia, akasema kwa hiyo tutaishi kama mke na mume? Akaniuliza kwamba akifa tutaishi kama mke na mume. Nilishtuka kwa hilo jibu la baba, kwa hilo swali la baba. Baba, simaanishi afe, ila nilikuwa nasemea tu, maana nampenda sana mama yangu kama yeye anavyonipenda mimi hapa mtoto wake. Basi bwana, niliongea maneno hayo huku nikitoa na kicheko laini kuliko kilichomfanya baba anisogelee na kunishika kifuani. Nikatulia, akinivutia kwake tukawa karibu zaidi. Akaniambia kwa mbele kidogo kuna kimto kinaitwa Lungendo. Akasema twende tukaoge pale, tunyweshe na ng'ombe. Basi bwana, tukasimama na safari ya kungojea huko mtoni ikaanza. Tulipofika pale mtoni, tukakuta kuna kundi kubwa la ng'ombe za Nkanda, mzee tajiri wa ng'ombe pale kijijini, na anashika nafasi ya tatu Shinyanga nzima. Basi bwana, yani ng'ombe dume wa mzee Nkanda ni hatari sana. Wana zangambalao moja linaitwa Mjungulu, ni hatari zaidi, kwani kijana wake anayeitwa Masanja amelichonga pembe zake zimekuwa kama sindano, hivyo kila ng'ombe dume atakayethubutu kupigana na Mjungulu kuna mawili, kama sio kushindwa kawaida tu, basi lazima afe. Sasa sisi tulikuwa na kambako letu linaitwa Magongo, ni kubwa, lakini baba hakuwa tayari kuliacha lipigane na Mjungulu. Ikabidi akimbie kuzuia mapambano. Mjungulu akipigana huwa hazipiti dakika tayari mpinzani wake anavuja damu, maana pembe zake ni kali sana, alafu lenyewe pia lina afya. Sasa baba akiwa kapagawa na jinsi ng'ombe zilivyojichanganya ndani ya kundi kubwa la ng'ombe hizo za Nkanda, mimi nikarudi nyuma ili nikwepe vumbi la hao ng'ombe. Nikarudi nyuma sana kwenye vichaka vya madui matunda fulani hivi yanatoa utomvu yakiwa mabichi. Nikawa nimesimama, mara nikasikia kama sauti ya mwanaume akitoa miguno fulani ambayo ni kama anapata raha hivi, maana ilikuwa ho eh he. Ikabidi nianze kunyata ili nione kuna nini. Nilipofika karibu kidogo, nikaona vijana wawili wakiwa wanapiga punyeto, yani walikuwa ni wakaka wenye misuli na madudu makubwa kuliko hata ya baba yangu. Nikawaangalia, nikasimama, nikasisimka sana, uchi wangu ukapata joto mpaka nikaingiza mkono na kuanza kujisugua kisimi changu taratibu. Niliponogewa tu nikatikisa majani, wao hawakusikia, ila ilisikia mbwa waliokuwa nayo, na bahati mbaya hawakuwa na mbwa mmoja. Ghafla woi woi woi, he.
Nikaogopa, maana yalikuwa ni mambwa makubwa. Basi nikashindwa hata kukimbia. Nikaanza kulia kwa woga wa kungatwa na mbwa. Mama we, he! Nilipiga makelele, mama nakufa, mama nisaidie. Mara wale vijana wakaja mbio mbio huku wakiwafokea wale mbwa. Waliponifikia, kijana mmoja akasema, chu Masanja ngwanike. Jamani Masanja, mwanamke yeye. Masanja akajibu, ngwanike winga yeye kunu. Yaani akasema mwanamke amekujaje huku? Basi yule Masanja, kijana mrefu aliyejaa vizuri kabisa, rangi yake maji ya kunde iliyofifia kutokana na kanuni za wachungaji wa ng'ombe kutokuoga mara kwa mara ili ng'ombe wakuzoee na kukuona kama mwenzao tu. Basi bwana akachuchumaa ili anioji swali kadhaa, akachomeka mkuki pembeni, akachuchumaa huku akinioji sasa. Lakini ile kuchuchumaa tu